Good afternoon, ECD.
Habari za mchana ECD.
Welcome to Mission Extravaganza, Dar es Salaam.
Karibu katika sherehe za utume Dar es Salaam.
At this time, it is my privilege and honor to present to you
Katika wakati huu ni heshima yangu na fadhila kumleta kwenu
our division president,
mwenyekiti wetu wa division,
Pastor Dr. Blasious Ruguri.
Mchungaji na Daktari Blasious Ruguri.
May we welcome him and listen to him.
Tafadhali tumkaribishe na kumsikiliza.
Thank you very much, Dr.
Asante sana Daktari Walemba
Walemba, for bringing me up to be able to greet the extravaganza.
kwa kunikaribisha ili nipate kusalimia sherehe za utume.
This is the day that the Lord has given us.
Hii ndiyo siku ambayo Bwana ametujalia.
We have been waiting for this day.
Tumekuwa tukiingoja,
We have been looking forward for this day when we can launch the activities of our extravaganza event.
tumekuwa tukitaraji sana siku hii, wakati ambapo tutazindua shughuli zetu za sherehe za utume.
We are coming here, my brothers and my sisters,
Tumekuja hapa ndugu zangu na dada zangu
to celebrate the great things the Lord has done in the territory of East Central Africa Division.
kusherehekea mambo makuu ambayo Bwana ameyatenda katika eneo letu la division ya Afrika Mashariki na Kati.
That is why we are calling it Mission or ECD Mission Extravaganza.
Ndiyo maana tumeita kwamba sherehe ya utume ya division yetu.
Now, like Pastor is translating this, it is really a sherehe.
Kama vile mchungaji anavyotafasiri, ni sherehe hasa.
You need to find a reason in your own heart why you need to celebrate the doings of God throughout not only the past 5 years, but even the other 5 years, and even the other 5 years when we have been East Central Africa Division.
Unahitaji kugundua sababu ndani ya moyo wako kwa nini hasa ya mambo yale ambayo Mungu ametenda kwako, si katika miaka hii mitano tu, lakini hata mitano mingine na mingine na mingine nyuma, ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya matendo yake makuu.
There are times in the life of the church
Kuna nyakati katika uhai wa kanisa
when God's children need to assemble together like we are assembled this evening.
ambapo wana wa Mungu wanahitaji kukusanyika kama tulivyokusanyika jioni ya leo.
Not to assemble with an agenda of election or nomination or any other thing, but to celebrate the power and the goodness of God in the lives of his people.
Si kwamba kukusanyika kwa ajili ya uchaguzi au uteuzi au mambo yanayofanana na hayo, bali kushangilia nguvu za utendaji wa Mungu katika maisha ya watu wake.
When all of us as a family of God in East Central Africa Division need to meet together and get to fellowship and to know one another and to feel the spiritual warmth of one another.
Wakati ambapo sisi wote katika division tunahitaji kuja pamoja na kufanya ushirika na kufahamiana na kujaza kisima chetu kwa maji yale ya uzima.
When you need to see your sisters from your sister unions,
Unapohitaji kumuona dada yako kutoka katika union ya jirani,
when you need to see your pastors from Uganda, from Kenya, from Rwanda, from Burundi, and just get to know that the pastors are many in this division in addition to what you have in your own union.
unapohitaji kuwaona wachungaji kutoka union ya Uganda, Kenya, Rwanda, na ujue kwamba kumbe wachungaji ni wengi sana katika union zetu hizi.
When you need to listen to different voices of our choirs singing from our various unions.
Unapohitaji kusikia sauti tofauti za waimbaji wetu wakiimba kutoka union tofauti tofauti.
My brothers, my sisters, this is an opportunity the Lord has given to each one of us to be able to have a sense of family in the whole region.
Ndugu zangu na dada zangu, hii ni fursa ambayo Mungu ametupatia kila mmoja wetu tuweze kupata hisia ya kuwa wana wa familia moja katika division yetu,
And also to give us the good impression that our leaders at the World Church headquarters care about us, and this is why they are here, just to be with us and to celebrate and to fellowship with us.
na pia kupata utambuzi mwema kwamba viongozi wetu kutoka makao makuu ya kanisa ulimwenguni wanafanya kazi pamoja nasi na wanatujali, na ndiyo maana wamesafiri kuja na kushiriki pamoja nasi.
Let me read a verse for you,
Ngoja nikusomeeni fungu
just to let you know that celebrating is a biblical practice and habit.
ili ujue kwamba kusherehekea ni tabia ya kibiblia.
If any one of you is wondering whether celebration is anything substantive to do,
Kama kuna mtu ambaye anashangaa kama kweli kusherehekea ni jambo lolote la maana kufanya,
I want you to turn with me, if you brought your Bible,
ningependa ufungue nami kama umekuja na Biblia yako
in the book of St. Luke,
katika kitabu cha Mtakatifu Luka
chapter 15.
sura ya 15.
This is a chapter which has several parables of Jesus.
Hii ni sura ambayo ina mifano kadhaa ya Yesu.
And one of those parables is about the prodigal son.
Na miongoni mwa mifano ambayo Yesu aliitaja hapa ni ile ya mwana mpotevu.
And before I read the verses that I wanted to read for you,
Na kabla ya kusoma fungu ambayo ningependa kukusomeeni,
I want just to give you a summary of this parable.
ningependa nikupe tu japo kwa muhtasari kile kilicho katika mfano huu.
Many, if not all of us, have heard about the parable of the prodigal son.
Wengi wetu kama si wote tumesikia juu ya mfano wa mwana mpotevu.
A young man who got tired with good life in his father's house.
Kijana ambaye alichoshwa na maisha mazuri katika nyumba ya baba yake,
And he requested from his father the portion of his inheritance
na akamwomba baba yake ampe sehemu ya urithi wake
because he was planning to go.
kwa sababu alipanga kuondoka.
And the father, although it is not written,
Na baba, ingawa haikuandikwa,
might have or must have pleaded with him,
bila shaka alimsihi sana,
trying to convince him that home is the best place to be.
akimshawishi kwamba mahala bora zaidi pakuwa ni nyumbani.
But you know, young people are adventurous.
Lakini unajua vijana wanapenda kutoka.
The young man continued to insist that he needed to move out.
Kijana aliendelea kusisitiza kwamba alihitaji atoke,
So the father gave him his portion.
na kwa hiyo baba akampatia sehemu ya urithi wake.
As you have read,
Kama ambavyo mmesoma,
after a few days, he put his belongings together
na baada ya siku chache akakusanya vitu vyake,
and took a trip.
akaenda safari.
The Bible says he went to a far country.
Biblia inasema akaenda nchi ya mbali.
It does not give us the name of that far country,
Hatuwatajii kwamba nchi ile aliyoenda ya mbali inaitwaje,
meaning that any country can be a far country for you and for me.
ikimaanisha kwamba nchi yoyote ile inaweza kuwa nchi ya mbali kwako na kwangu.
Some of these far countries may not be geographically far from you. Actually, some of these far countries could be right inside your life.
Baadhi ya nchi hizi za mbali zinaweza zisiwe kweli katika nchi nyingine, kiuhalisi zinaweza kuwa zingine ndani ya maisha yako.
You can be in a far country while you are still living in your own home.
Unaweza kuwa katika nchi ya mbali wakati ungali ukiishi katika nyumba yako.
You can go to a far country mentally.
Unaweza kwenda nchi za mbali kiakili.
You can go to a far country spiritually.
Unaweza kwenda nchi za mbali kiroho.
So the young man took a trip to a far country.
Na kwa hiyo kijana akaanza safari kwenda nchi ya mbali.
And he went there and he enjoyed life.
Akaenda pale na kufurahia maisha.
Let me tell you, this life is so interesting that it can give you a chance to enjoy it to the extent that you may think that it is all there is in this life.
Unajua maisha haya ni ya ajabu sana, yanaweza kupa fursa ya kuyafurahia kiasi ambacho utadhani ndicho kitu bora zaidi kilicho katika maisha haya.
So he enjoyed life, but the Bible says it was only for a time.
Akafurahia maisha, lakini Biblia inasema kwa kitambo tu.
Then the Bible says, a great famine,
Kisha Biblia inasema kwamba njaa
a great famine came into that far country.
kubwa ikaja katika nchi ile ya mbali.
And I want to warn you that even though a far country may look good,
Na ningependa nikutahadharishe kwamba hata kama nchi ya mbali inaweza kuonekana njema,
even though it may taste good,
hata kama inaweza kuwa tamu,
even though it may appear pleasing for the first time,
hata kama inaweza kuonekana kuvutia kwa mtazamo wa kwanza,
the modern styles of life,
maisha ya kisasa ya maisha, mtindo wa maisha ya kisasa,
even though they may sound and taste pleasant,
hata kama inaweza kusikika kama vile ni tamu, ni nzuri, Biblia
the Bible says there is always a time when a great famine comes,
inasema kuna wakati, mara zote kuna wakati ambapo njaa kubwa inakuja,
because there is only one being in this universe who can satisfy the hunger and the thirst of our lives.
kwa sababu yuko mmoja tu katika ulimwengu wote ambaye anaweza kukidhi njaa na kiu ya maisha.
So the young man was found in a great famine.
Na kwa hiyo kijana akajikuta katika njaa kubwa.
He had finished the money,
Alikuwa amemaliza fedha yote
and he and lost all his friends.
na akawa amepoteza marafiki zake wote.
I'm surprised how friends can run away when you begin wanting.
Nashangaa jinsi ambavyo marafiki wanaweza kukukimbia unapoonekana kuwa umepungukiwa kiuchumi.
Then the Bible says he went and attached himself
Kisha Biblia inasema akaenda akajishikiza
to a person whom belonged to that country.
kwa mtu ambaye alikuwa ni mwenyeji wa nchi ile,
He forced himself into employment in the business of this man.
akajilazimisha kuingia katika ajira katika biashara ya mtu huyu.
And the owner of this farm
Na mtu aliyekuwa akimiliki shamba hili akamwambia,
told him, I have only one job here for you, young man.
nina kazi moja tu hapa kwa ajili yako kijana,
You can only feed my pigs.
unaweza tu kuwalisha nguruwe wangu.
The young man said, Master, I don't care.
Yule kijana akasema, bwana mkubwa, mimi sijali,
I am ready for any job.
mimi niko tayari kwa kazi yoyote ile.
Look at my stomach.
Tazama tumbo langu,
I have not had food for days.
sijawahi kula chakula kwa siku kadhaa.
Where are those pigs?
Hao nguruwe wako wapi?
And the man showed him the pen of the pigs.
Na yule mtu akamwonyesha shamba hilo la nguruwe.
And the young man started working with the pigs,
Na mara kijana akaanza kufanya kazi na nguruwe, akiwasafisha,
washing them, feeding them, sometimes having a bite from the food which the pigs were feeding from.
akiwalisha, wakati mwingine akijilisha chakula ambacho nguruwe walikuwa wamekitumia.
Let me tell you, when there is famine in the far country,
Ngoja nikwambie, kukiwa na njaa katika nchi ya mbali si jambo la mzaha.
it is not a joke. So the young man stayed there, feasting in the fins of the pigs.
Kwa hiyo kijana akasalia pale akijilisha vyakula vya nguruwe.
Are you with me?
Tuko pamoja?
Are you with me?
Tuko pamoja?
People of God, are we together?
Je, tuko pamoja watu wa Mungu?
We are getting now into the deep of the extravaganza.
Tunaanza kuzama sasa katika sherehe hizi zetu za utume.
Listen, listen, listen to this.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza ile.
Listen to this. Listen to this.
Hebu sikiliza.
The Bible says,
Biblia inasema siku moja, siku moja,
one day, one day, and may the Lord help this day to come into your life.
na naomba Mungu akujalie siku hii kujie maishani.
This young man came back to himself.
Kijana huyu akarejea katika ufahamu wake.
I like that sentence.
Ninapenda sentensi hiyo.
And I like the way Pastor Musa, you are translating it.
Na ninapenda jinsi ambavyo mchungaji Musa umeifasiri.
He came back to himself.
Akarejea katika kujitambua.
The Bible helps me to know that someone can actually go away from himself.
Biblia inanisaidia kuelewa kwamba kumbe kuna wakati mtu anaweza akashindwa kujitambua.
No, no. When you can travel away from yourself,
Unaweza ukasafiri mbali kutoka kwako mwenyewe,
when you think you are yourself and you are not yourself.
ukidhani uko katika hali yako ya wewe mwenyewe, kumbe si wewe.
You see, it's a strange something.
Ni kitu ambacho ni cha ajabu.
I wish I can know when I am not myself.
Unajua, natamani ningejitambua wakati ambapo si mimi.
There are times when you are walking,
Kuna nyakati unapotembea
thinking that you are yourself.
ukidhani kwamba ni wewe, kumbe si wewe.
You are not yourself. Pray that God might help you
Omba kwamba Mungu akusaidie
and you come back to yourself.
ili kwamba urejee wewe mwenyewe katika kujitambua.
There is no tragic thing in this life
Hakuna jambo la hatari katika maisha haya
than losing yourself.
kama kupoteza, kujipoteza.
I wish I had time to preach more on that point, but let me move on.
Natamani ningekuwa na muda wa kuzama katika hilo, lakini basi
The Bible says when he came back to himself,
Biblia inasema alipoanza, fahamu zilipomrejea, akajiuliza swali, ninafanya nini hapa?
he asked himself a question. What am I doing here? What am I doing here among the pigs when in my father's house?
Ninafanya nini hapa katikati ya nguruwe? Wakati ambapo nyumbani mwa baba yangu, haleluya, haleluya, extravaganza, sherehe za utume, haleluya, sherehe za utume.
Hallelujah. Hallelujah, extravaganza. Hallelujah, extravaganza. Those are the best questions you can ever ask it to yourself.
Hayo ndio maswali bora kabisa ambayo unaweza kujiuliza.
You need to find out whether you are in a far country right now.
Unahitaji kujiuliza kama kweli uko katika nchi ya mbali kwa sasa au la.
And then start asking those questions.
Kisha uanze kujiuliza maswali hayo.
What am I doing here?
Ninafanya nini hapa?
Why am I living my life the way I am living it?
Kwa nini ninaishi jinsi ninavyoishi?
The young man said, wait a minute.
Kijana akasema ngoja kidogo,
I am not going to continue living among the pigs.
sitaendelea kuishi katikati ya nguruwe.
I am not a pig.
Mimi si nguruwe.
Hallelujah.
Haleluya!
I am not a pig.
Mimi si nguruwe.
I am going to go away from here.
Nitaondoka niende mbali na hapa.
I am going back to my father's house.
Nitarejea katika nyumba ya baba yangu.
Now listen.
Sikiliza,
He was talking all these things to himself.
alikuwa akijieleza yeye mwenyewe.
There are times when people need to preach to themselves
Kuna nyakati ambapo watu wanahitaji kujihubiria,
because pigs don't know how to preach.
kwa sababu nguruwe hawajui namna ya kuhubiri.
So he did a sermon for himself.
Kwa hiyo akajiandalia na kujihubiria mwenyewe,
And he made a call to himself.
na kisha akajiitisha mwito yeye mwenyewe,
And he stood up before himself.
na kisha akasimama yeye mwenyewe mbele zake.
Hallelujah.
Haleluya!
Maybe he even baptized himself.
Huenda hata alijibatiza yeye mwenyewe,
Because pigs don't know how to baptize anybody.
kwa sababu nguruwe hawajui namna ya kumbatiza yeyote.
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah, extravaganza.
Haleluya, extravaganza.
Pigs don't know how to baptize.
Nguruwe hawajui namna ya kubatiza.
You need to minister to yourself.
Unahitaji kujihudumia.
And we came here today, tomorrow and after tomorrow,
Na tulikuja hapa leo, kesho na siku itakayofuata na siku itakayofuata baada ya hiyo,
and after tomorrow, so that during this extravaganza,
ili kwamba wakati huu wa sherehe za utume,
God may touch somebody,
ili Mungu aguse mtu fulani,
help you to come back to yourself.
akusaidie kurejea katika fahamu zako.
If there is nobody to talk to,
Kama hakuna mtu wa kuzungumza naye, jiambie wewe mwenyewe.
talk to yourself. I like this young man.
Na kama huyu kijana, nampenda huyu kijana, nampenda huyu kijana, alijihubiria hubiri zima, akafanya wito, akajiita yeye mwenyewe, akasimama yeye mwenyewe.
I like this young man. He preached to himself a whole sermon. He made a call to himself. And he stood up to himself. Hallelujah.
Haleluya!
And he took a decision for himself.
Na akafanya uamuzi yeye mwenyewe.
And he signed a card for Jesus. He signed a card for Jesus. Signing a card.
Akaweka sahihi katika kadi ya Yesu,
Ni ile kadi ya wito.
ile kadi ya mwito hiyo,
Ile pastor anakupatia unaandika.
That card that is given to you by the pastor when you commit your life to Jesus.
Huyu hakuwa na pastor.
This one did not have the pastor.
So he had to do these things for him by himself.
Kwa hiyo ilibidi afanye yeye mwenyewe.
Hallelujah.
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 And so he said, I'm going to rise up.
Kwa hiyo akasema nitainuka.
He was telling himself, I am going to rise up and I'm going to my father.
Alikuwa anajiambia mwenyewe, nitainuka, nitaondoka kwenda kwa baba yangu.
And he rose up.
Na kwa kweli akaondoka.
I like people who say things and they do them.
Ninapenda watu wanaosema vitu na kuvifanya.
Most of us are where we are today because we say many things about ourselves, but we never do them for ourselves.
Wengi wetu tuko pale tulipo leo kwa sababu tunasema vitu vingi juu yetu, lakini kamwe hatuvitendi.
Some of you have wasted all your lives talking about marriage, being married, and you have wasted 20 years. You are not marrying. I want you to marry quickly in Jesus' name.
Baadhi yenu mmepoteza muda mrefu sana mkizungumza juu ya kuoa, kuoa na hamuoi. Nataka muoe haraka kwa jina la Yesu.
Hii ni extravaganza hii.
This is extravaganza.
Hallelujah now.
Hallelujah.
So the young man took a step and he started walking home.
Kwa hiyo kijana akachukua hatua, akaanza kutembea kwenda nyumbani.
He said, I know what I will tell my father
Akasema najua nitakachomwambia baba yangu, kwa sababu najua dhambi yangu.
because I know my sin. I did a foolish thing
Nilifanya kitu cha kijinga cha kipumbavu mbele ya baba yangu na mbele za Mungu.
before my father and before God himself. The way I'm smelling,
Namna ambavyo